Kwa hiyo yule bwana yuko salama zaidi pale alipo kuliko akija mtaani. Kwa hiyo mi nadhani swala la kwenda kumtoa yule bwana tungeliweka pembeni kwa sasa hivi, tuendelee na haya mengine. Asanteni.
Nakushukuru sana Msolopa, alafu umeliweka sawa kabisa, yani hiyo ni kweli bana. Kwema, mimi nirudi upande wenu huko,
Asante brother J na wachangiaji wa Clubhouse huko, tunapata madini mazuri, asanteni sana.
nirudi upande wenu huko.
Musa, naomba mute. Jamani, nikikupandisha juu watu wengi wana request, najaribu kuwapandisha lakini nasema time out inawashusha. Please naomba mnisaidie kutap screen hiyo, alafu mnaweza mkaendelea ku request, tutawapandisha. Sister okay, Njio karibu.
Okay, mimi nina maswali kama mawili. Hizo tetesi za kusema ataapishwa Jumatatu, kwa hiyo walishajipanga wakijua hata mtu kukata rufaa hizi siku mbili tatu ni Jumaa, ni Jumamosi na Jumapili haiwezekani. Kwa sababu kama katiba inavyosema, rais atakayechaguliwa kulingana na lile tangazo la kuapishwa anatakiwa siku 7 au ameshaapishwa au kabla hizo siku 7. Kwa kama ni Jumatatu hii ambayo leo Tanzania ni Jumapili, hakuna hata rufaa iliyokatwa, si ndio?
Sister Njiwa, yes.
Zimekatwa tatu, lakini zimekatwa tatu na Chadema, lakini hizo ni za Chadema kama Chadema, lakini sio wananchi kama wananchi au taasisi nyingine.
Sasa kwani wanaoruhusiwa kukata rufaa si chama pinzani na wananchi?
Hiyo nilikuwa nasema sio wananchi wengine, lakini ni Chadema alikuwa amezungumza.
Na mpaka rais unaapishwa tayari kuna makubaliano ya vyama vingine pinzani.
Vyama vingine huwa vinatumika, yaani utaratibu unavyokuwa ni kwamba vyama vingine huwa wanaambiwa wakubaliane na matokeo kwamba bana, matokeo ni haya yametoka. Kama unakubaliana na matokeo una sign kwenye zile nani summary, kisign kwenye grand total summary, ndio baadaye yanatangazwa na tume. Kwa hiyo kama haijasainiwa na wengine,
Na tunachojua ndio hicho sasa, kwa sababu kina nani wamekubali kusaini? Kwa sababu chama tunachokijua kina nguvu ni hiyo ya chama chetu cha pili. Kina nani wameenda kusaini hiyo pepa ya kusema tukubaliana na matokeo?
jiwa hawa watu vyama vingine ni vile vyama vya flash, vyama vya mfukoni.
Naomba kuchangia kidogo.
Kwa ni watu wanapigiwa simu
Vyama namba 2 yao.
Naomba kuchangia kidogo.
wanaenda wanasaini. Yeah.
Ya, lakini tafadhali Moyo, naomba usubiri, kuna watu wamekuta kwa mbele yako, tafadhali sana.
Naomba kuchangia kidogo. Naomba kuchangia kidogo.
Mimi nitaka tu kujua kuhusiana na hivyo ili tufafanuliane tujue kwamba hata tutapoenda kuwataki sehemu tujue kabisa tunaenda na kipengele hiki. Haya mwingine.
Sam, unaweza Njio umalize maswali yako? Okay. Sister Wisdom Lady, karibu.
Asante. Nafikiri nilichokuwa nataka kuchangia nani, kuna mtu tayari ashachangia, ni kuhusiana na hiyo guys ambao mlitaka kwamba wakamtoa Lissu. Is true, I have heard watu walikuwa wanajadili na wakasuggest watu wasifanye hivyo kwa sababu CCM nia yao sio nzuri kwa ajili ya Tundu Lissu. Sasa tukisema tuende kuvamia, kesi itarudi kwa wananchi, watamuua afu waseme sisi ndo tumekuwa sababu, yaani sisi ndo tumehusika. Kwa hiyo tumuache kwanza, then to focus. Tukishaweka mambo sawa atatoka, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshashinda. Saa hizi bado tunapambana, wale ni tunu, tuwaweke kama silaha zetu za mwisho za kuinua, yani I mean za kuinuka nazo kwenye ushindi. And secondly, kuna kitu nilikisikia but I'm not sure if it's true kwamba sijui kulikuwa na mambo ya wanadai kuna sumu iliyowekwa kwenye maji.
Hizo tuliongelea jana, hizo ni propaganda, tuachane nazo.
Okay, I just want
Ya, hizo ni propaganda tu. Jeuri ya kufanya hivyo hawana, ila tu ni propaganda za kututoa kwenye mission zetu. Brother, kuna watu walikuwa mbele yako, tafadhali. Yani ungekuwa mstaarabu, yani utapewa nafasi ya kuchangia hapa.
Okay. Okay.
My name, umerudi?
Nipo lakini nipo kama sipo, lakini niko nafuatilia vizuri, usijali.
Okay. Asante. Okay, Jay, turudi kwako ama tumalizane na mtu mmoja kwetu huko?
Hebu malizana naye huyo mmoja.
Okay, brother Morio, Tafadhali dakika 2, sawa?
Sasa nilikuwa naomba hivi, kitu la kwanza watu wajue wananchi ndio nguvu, wananchi ndio serikali. Serikali sio mtu individual. Serikali sio Suluhu, serikali sio Kikwete, serikali ni wananchi. Wananchi wana nguvu sana. Wananchi wakitoka, serikali itabidi wamesikia kitu wananchi wanataka na watafanya. Alafu mambo la pili nilikuwa naomba wananchi wangejitokeza kabisa kabisa, waseme Tundu Lissu lazima aachiliwe, na Tundu Lissu akishaachiliwa, mimi najua mambo itakuwa sawa kabisa kwa sababu wananchi sisi ndio serikali. Wananchi wana nguvu sana kushinda serikali. Ndio maana uliona jeshi walikuwa na ngoja kabisa watu wazidi kuvuruga kabisa, wangechukua nchi. Hata jeshi wanajua watu walikuwa kwa serikali ni watu wahalifu, wakora, wanafanya vitu kibinafsi. Ni hayo tu nilikuwa nataka kusema.
Asante sana brother.
Asante.
Jay, tukirudi upande wako huko, nadhani kuna ujumbe wa Sister Mange Kimambi na Msami.
Ila Kwema hapo hapo kuongezea hapo ushauri, wakati tunaendelea, embu tuwe tunasikiliza pia na mawazo ya Mange, kaka yake Polepole anasemaje, na sisi pia tuendelee na discussion, kwa sababu kuna wengine huko Bongo mtandao kidogo ni changamoto, kwa hiyo tunawapa kama summary ya nini kimeongelewa.
Okay.
Kwa kama tunaweza tukaweka hapa alafu tukawa tunawashare summary ni sawa pia.
Okay. Okay, Jay, turudi kwako huko, lakini kama kuna mtu anaweza kuchezesha sauti ya Mange hiyo, kama mtaturuhusu, it will be very good.
Ah, basi itakuwa mi nadhani hapa Clubhouse mnataka tumsikilize hizo summary. Nataka kusikiliza hiyo summary. Clubhouse nataka niisikie hapa. Basi mngefanya
Na tafadhali naomba mfunge sasa.
hivyo, lakini kama unawasikilizisha huko, wewe ungefanya hivyo, afu ungezima mic, alafu ukimaliza unisitue umemaliza, tukaendelea kufanya collab.
Okay, tutarudi huko dakika 0.
Haya, poa poa.
Kwa Kwema, naomba unishushe.
Okay.
Bana, ndo kama mlivyosikia vijana wana moto. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nitaka.
Jamani, naomba mute dakika 0 jamani.
Nishamaliza kazi.
Okay, asante. Tumsikize Mange alafu tuendelee na mambo mengine hapa, nita play alafu tutarudi Clubhouse kule.
Hakuna habari zenu Tanzania. Hakuna kitu nachukia kama kuleta bad news or yani vitu ambavyo havivyo positive kwa sasa, but reality is reality. We're in trouble. We're in big trouble. We're in serious trouble. Tanzania is in serious trouble. This is no longer, it's no longer about the protest. Sio maandamano tena. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania hakihusiani na maandamano tena. Yaani hata labda waseme kesho maandamano, yani labda yaishe, sijui ni nini, it won't stop. It won't stop kwa sababu Samia alikuwa ameshapanga kufanya hivi na Museveni kwenye kipindi chake hiki cha pili. Samia ameingia mkataba na Museveni. Museveni anaitaka Bukoba, anasema Bukoba ni ya Uganda. Anasema Nyerere aliiba Bukoba, kwa hiyo inabidi irudi Uganda. Kwa hiyo alikuwa ameshaingia huu mkataba na Samia. Mnaambua mambo ni mengi wamekuwa wanafanya ya kutisha. Ni kwamba tu haya maandamano yamefanya mambo ikabidi yafanyike sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanaona maandamano yatamtoa Samia, alafu watashindwa kufanya. Kwa hiyo imebidi haya mambo ndio yafanyike sasa hivi, lakini yalikuwa yanaenda kufanyika.